Waman amara bimasiyatin au bimasiyati llahi fala tutihu, atakayeamrisha kumwasi Allah usimkubali, usimtii. Fi hadhihi almasia, katika kuasi huku, walau kana abaka au ummak, hata kama ni baba yako mama yako. Mwanangu, chukua ili umiliki uchawi. Asa hakuna, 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 nitakuachia, nitakufa bila radhi na wewe utajua mwenyewe. Kwa hilo mimi sikubali. Yani mimi niwe mchawi? Hapana. Mwanangu, nenda ukaoe nyumba ile, wakati ile nyumba ni wachawi, na kwa sababu labda mzazi wako, la samaha Allah, Allah tunusuru kuwa na wazazi wa sampuli hiyo, wana ukaribu, anataka ili kuboresha, yani kwako ameshindwa kukabidhi mikoba ya uchawi, sio? Anaona kwamba ukiozeshwa yule binti ambaye ana tabia za kichawi, sawa, itakuwa rahisi kupitia uchawi kwa nani? Kwa mke wako. Allah tunusuru kupata mwanamke wa namna hiyo ni balaa kubwa, sababu wachawi akili hawana, atakuangia mpaka wewe, hataki kujua wewe ni mume ni nani. Sababu mchawi anawangia mpaka watoto aliowazaa. Ana akili kweli huyu? Ana akili? Hana akili. Watoto wamelala, unaenda kuwawangia, wamelala hawana, unaenda kuwachungulia watoto uliozaa. Ndio maana hukumu yao ni kuwachinja wachawi. Hukumu katika Uislamu wachawi ni kuwatanguliza mapema. Kwa sababu gani? Sharul baria ni viumbe wabaya sana katika jamii, wanafanya mambo machafu sana. Hamjawahi kusikia wachawi wanawangia watoto wao? Mara nyingi sana. Kuna jamaa yangu mmoja, wala sio mbali, hapa kona hapa huku, alioa mke bana, kumbe mchawi. Ikifika ile muda wa kulala, akisoma adhikari, mke anampiga jicho, anafyoza. Manake unasoma hivyo vidude ili nisiruke usiku. Anamzunguka ada, akitaka kuondoka, sijui anafanya fanya nini, safari jamaa analala kama kapigwa rungu. Anakuja kugundua alishazaa naye, gundua kweli huyu mchawi. Baada ya kusimulia bana, huyo mke wako ni moja mbili tatu, bali akawa analala kijanja, anazuga kwamba kalala, anaona maandalizi yanaanza, anavyomzunguka, mara kamzungushia hichi, mara kaongea ongea maneno ya mara pia akapotea. Anakaa macho, anasubiri, anashangaa, anarudi usiku wa manane huko. Ulikuwa wapi? Sasa nilikuwa wapi? Mimi silikuwepo hapa. Alipata tabu sana, yani mpaka wanakuja kuachana. Alimshukuru Allah sana. Ukiwa na mke wa sampuli hiyo, shehe, ni balaa. Kwanza unakuwa kama kamsukule, yani we mwenyewe hujielewi elewi, upo upo tu, kumbe na kuremote anakuene wewe hujui, maskini ya Mungu. Wakati mwingine anasimamisha mizuka, wewe unakuwa upo upo tu kama kondoo aliyofanyaje, aliyeasiwa, wamemkata makende, upo tunanona tu, unanona tu huna faida, huna faida hata moja. Ndio maana kukata makende ya mnyama ni haramu, haramun, si tunaelewana? Na hiyo ni ahadi ya shetani aliyoahidi, laanahu llahu faqala la attakhidhanna min.